Mtazamaji, ni ukweli ulio wazi kwamba reli ya kisasa ya Standard Gauge ambayo inajengwa kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Mwanza na Kigoma inakwenda kuvuka mipaka ya nchi yetu, ambapo tunavyozungumza hivi sasa Burundi wamekaa mguu sawa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa reli hiyo. Kama ambavyo unashuhudia ni hafla ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Uvinza Tanzania hadi Musongati nchini Burundi. Reli hii yenye urefu wa kilomita 282 itakwenda kuziunganisha Burundi na Tanzania. Sasa hapa mtazamaji, sikiliza kwa umakini. Kama ambavyo unafahamu, Tanzania ndilo lango la nchi za maziwa makuu kupitia bandari hii ya Dar es Salaam. Mzigo utatoka hapa bandari ya Dar es Salaam kuelekea katika mataifa ya ushoroba wa kati kwa maana ya Central Corridor. Na kama ambavyo unafahamu, usafirishaji wa njia ya reli hupunguza gharama ya usafirishaji kwa asilimia 40. Jambo hili litakwenda kumsaidia mfanyabiashara wa Tanzania, lakini pia na wafanyabiashara wa mataifa jirani ya Central Corridor. Mtazamaji, pamoja na kushuhudia kusainiwa kwa mkataba huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Tanzania hadi Burundi chenye urefu wa kilomita 282, lakini tambua kwamba hizi ni juhudi za serikali mbili, yani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na ile ya Burundi ya Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye ambaye ni rais wa Burundi, kwa kukubaliana kuanza mchakato wa ujenzi huu, hatimaye hii leo wanasaini mkataba huu. Pongezi nyingi ziende kwa Waziri wa Uchukuzi wa Tanzania Profesa Makame Mnyaa Mbarawa pamoja na Waziri wa Miundombinu wa Burundi Captain Dieudonné Dukundane kwa juhudi hizi za kukamilisha mchakato huu, na hatimaye mkataba unasainiwa. Mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa ametoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huu.
Thamani ya mkataba wa ujenzi wa kipande hiki kinachosainiwa leo ni dola za Kimarekani bilioni 2.134. Sasa translation najua ni nchi mbili, lakini ukipeleka kwa maana ya pesa za Kitanzania tunazungumzia trilioni 5.38. Lakini kwa pesa ya Burundi unajua wanaweza kutafasiri kwa upande wao, lakini kwa maana mkataba wetu ukipeleka katika pesa za Kitanzania ni trilioni 5.38. Na muda wa utekelezaji, Mheshimiwa Waziri, ni miezi 72 ikijumuisha na muda ya matazamio ya miezi 12 kwa maana ya liability period. Kipande hiki kina ujumla wa kilomita 282 ambapo kati ya hizo kilomita 240 ni za njia kuu na kilomita 42 ni za njia ya kupishania. Waheshimiwa mawaziri, sisi watendaji wenu tutaendelea kusimamia na kuhakikisha tunatimiza lengo la kuhakikisha ujenzi wa miundombinu hii unatekelezwa kwa viwango vinavyokusudiwa, kama nilivyosema kwamba reli tunayojenga kutoka Uvinza kwenda Musongati haitatofautiana na standard ambayo tunajenga huku. Tutazingatia sana kwa maana thamani ya fedha, value for money.
Naam, mtazamaji, huyo ni mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Katika hafla hiyo mtazamaji, katibu mtendaji wa Central Corridor Wakili Frolio Kanju ameonyesha furaha yake kwa kusainiwa kipande hiki kinachounganisha Tanzania na Burundi na kuonyesha matumaini yake makubwa kuwa lile lengo la kuifikisha reli hii ya SGR katika nchi ya DRC katika mji wa Kindu sasa linaenda kutimia, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya wakuu wa nchi tatu za ushoroba wa kati, yaani Tanzania, Burundi na DRC.
Today we are celebrating the signing of this project, Lot 7 and 8, which will connect Uvinza in the Kigoma region to Musongati in Burundi. But the aim of this project, or the target of this project, is to go to Kindu in the DRC.
Aidha, katibu mtendaji alitumia fursa hiyo kutoa taarifa ya maendeleo ya kipande cha reli kitakachounganisha Burundi na DRC katika miji ya Gitega, Bujumbura mpaka Kindu, ambapo upembuzi yakinifu chini ya uratibu wa Central Corridor unaendelea vyema na unatarajia kukamilika mwezi wa 4 mwaka huu.
Let me report to you as a coordination organ of this tripartite project that last week we were in Burundi, where we had a bilateral meeting about the other section, which will connect Burundi and the DRC. We had a physical engagement between Burundi and the DRC expert, but also with the consultant teams. After that meeting we had in Burundi, in Bujumbura, the team of a consultant went on ground for field mission to check where the railway will pass. Of course, we have already agreed on the way the railway will pass, but it will need also sometimes to go on ground and to make the comparison of what we receive from satellite, but also what we have seen with our eyes. So this is the development regarding the other section. It is just to tell you that the other section also is moving very well, and we will come back to you with the next report, Your Excellencies.
Katibu mtendaji amesisitiza namna ambavyo Central Corridor imejidhatiti kuendelea kushirikiana na nchi za ushoroba wa kati katika kuratibu mipango ya utekelezaji wa mradi huu.
I cannot conclude this speech without congratulate you, Your Excellencies, because your commitment, your clear guidance are still there. And we are happy that with your full support, we as a coordination organ will continue to provide our full support.
Mtazamaji, Selemani Kakoso ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu inayojishughulisha na masuala mazima ya miundombinu, na yeye akatoa rai kwa watendaji wote upande wa TRC pamoja na mkandarasi.
Hakikisheni mradi wa kipande cha kutoka Dodoma Makutopora kwenda Tabora hadi Kigoma kiende sambamba na ujenzi unaoanza wa kutoka Uvinza kwenda Msongati. Hii itasaidia mradi ule utakapokuwa umekamilika na hii miradi mingine itakuwa kichocheo cha kiuchumi zaidi. Lakini pili, tunaomba mradi huu uweze kuwanufaisha Watanzania kwa ujumla, hasa zile kampuni subcontractor ambazo huwa zinaomba kazi kupitia makampuni yaliyopewa dhamana, muyasimamie waweze kupata haki za kimsingi.
Mtazamaji, sasa ikafika muda wa mawaziri kuzungumza, ambapo hapa sasa waziri mgeni ni waziri wa miundombinu kutoka nchini Burundi. Huyu ni Captain Didon Dukundane, ambaye yeye hakusita pia kuipongeza serikali ya Tanzania katika maamuzi haya ya kuanza ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, jambo ambalo limewavutia nchi jirani ikiwemo Burundi kuanza mchakato huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge.
Nitoe pongezi na niwashukuru waheshimiwa marais Major General Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa ambayo wamepea nchi hizi mbili zetu, Tanzania na Burundi. Tunawapongeza kwa jambo hili, kwa maelekezo mazuri ya kiwango cha hali ya juu ya kuona kwamba nchi haziwezi kuendelea kama hakuna biashara, na biashara haiwezi kutokea kama hakuna usafirishaji, kama hakuna miundombinu. Jana tu waheshimiwa rais wetu wamekutana hapa Dar es Salaam na Wakaongeza kutoa maelezo ya kwamba tukio hili liwepo. Sisi hapa tu ni kutimiza maelekezo yao.
Mtazamaji, kumbuka hiki ni kipindi maalum kutoka hapa Central Corridor. Sasa waziri wa uchukuzi nchini Tanzania Profesa Makame Mnyaa Mbarawa aliweza kutoa maagizo kwa TRC pamoja na mkandarasi, ikiwemo kuwataka kuwazingatia wananchi ambao watapitiwa na mradi huo wa SGR, ikiwa ni pamoja na kulipwa fidia. Huyu hapa waziri wa uchukuzi.
Ninaomba sana TRC mwishirikishe jamii ambapo mradi huu unapita. ADB kwenye mambo ya evaluation, hasa kulipa compensation, wako very very strict. Mimi nina bahati nimefanya na ADB nilipokuwa waziri wa ujenzi. Nendeni mukasimamie, muhakikishe kila mtu anayestahili kulipwa fidia kwa mujibu wa sheria analipwa fidia. That is very important. Otherwise tutapata shida. Hakikisheni mnatoa fursa za ajira kwenye maeneo ambayo mradi huu unapita. Tunataka tuwaone wananchi hawa wanapata kazi. Yaani mradi huu ubadilishe maisha ya wananchi. La mwisho, simamieni utoaji wa corporate social responsibility kwa jamii zinazopitiwa na mradi. Tumekuwa na maneno mengi, hii nayo isimamieni. Ukisimamia hii itatusaidia sana. Hakutokuwa na malalamiko na mradi wananchi wataupenda na utafanywa kazi kwa haraka zaidi.
Mtazamaji, tukio hili limewakutanisha viongozi mbalimbali. Waziri wa fedha nchini Tanzania Mwigulu Lameck Nchemba, daktari huyu, na yeye amesema kwamba fedha za ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR zipo kama ambavyo anauthibitishia umma huu.
Pongezi ziwaendee viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na baba yetu Ndayishimiye wa Jamhuri ya Burundi. Fedha kwa ajili ya mradi huu zipo tayari, zilikuwa zinasubiri mjenzi apatikane. Na kwa taarifa ya leo kwamba zoezi la kumpata mjenzi litakamilika leo ili kazi iendelee.
Naam, mtazamaji, ni wazi kwamba sasa ushoroba wa kati unakwenda kufunguka. Hizi ni ishara njema kwa wasafirishaji wanaotumia lango kuu la uingizaji mizigo kupitia bandari hii ya Dar es Salaam. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Central Corridor. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya mpiga picha Swaibu Kingazi, mimi naitwa Beni Mwanantala, niseme asante na siku njema.